Shalom shalom, mpendwa mtazamaji ambaye unafuatilia chaneli yetu ya Nabii wa Ishara Tanzania moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, Nabii wa Ishara Tanzania, nikikuletea dondoo chache kwa ajili ya kujilinda, kujibariki na kujiweka karibu na Mungu zaidi katika siku ya leo. Ni Nabii wa Ishara Tanzania nakuja live kwako nikikusalimu shalom na karibu katika kipindi chetu ambacho kitakuwa cha dakika chache sana kwa ajili ya hekima chache ambazo zitakusaidia katika maisha yako. Nataka nizungumze watu kujua kupambanua mambo ya kutakiwa kupigania mwenyewe kwa nguvu zako zote na akili zako zote, na mambo unayotakiwa umtegemee tu Mungu na yeye Mungu mwenyewe atayapigania. Kwa hiyo ni kujiweka tu karibu na Mungu na Mungu atapigania. Kuna mambo ya kupiganiwa na Mungu mwenyewe na kuna mambo ambayo ni Mungu mwenyewe anayapigania. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, msibweteke katika jambo lolote lile. Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya jambo moja tu, moja tu. Yaani alikufa na kufufuka kwa ajili ya kitu, alikuwa analenga kitu kimoja tu, kwa ajili ya ukombozi wa roho na nafsi ya mtu. Basi narudia tena, Yesu Kristo akufa kwa ajili ya kitu kingine chochote. Hakufa ili upate utajiri, hakufa ili upate magari, hakufa ili upate nyumba, hakufa ili upate mke, hakufa ili upate mume. Alikufa kwa ajili ya kufanya we upate uhai. Yaani alitoa uhai ili anunue uhai wa mwanadamu. Hiyo fumbo wanaoijua ni watu wa Mungu tu, watu wenye staili za mbinguni. Barikiwe sana na watu wa staili za dunia hii hawawezi kuelewa hiyo. Watakaa miaka yote watakuja kugundua kwa nini Yesu alikufa na kufufuka. Lakini sisi tunajua. Na ndio maana tunaziona nguvu, wachawi wana break kwetu, wana stop kwetu, hawana ujanja. Nguvu za giza zina break, zinakimbia, mapepo yanatoroka, kwa sababu ni kweli kilichofanyika na Yesu kilithibitika kuwa ni kweli. Sasa Yesu hakufa kwa ajili ya ndoa yako, hakufa kwa ajili ya masomo yako, hakufa kwa ajili ya pesa, hakufa, amen, ubarikiwe sana. Hakufa kwa ajili ya kila kitu. Sasa nini kinatakiwa hapa? Yaani usije ukakaa hapo siku zote ukafikiri kwamba gharama ya kushughulikia ndoa ama kazi, masomo, promotion, kwenda sijui kununua nini, kumiliki, zinatokana na Yesu. Amen. Hazitokani na kifo cha Yesu wala kufufuka, nikwambie. Yaani ni kwamba usipotumia maarifa na akili yako huwezi kusimama katika lolote lile, ukiacha tu wokovu. Kwenye wokovu unaweza ukasimama ukabaki maskini wa kutupwa kwenye wokovu, ukabaki ukiwa huna mume kwenye wokovu, ukabaki huna mke kwenye wokovu, kwa sababu swala la kwamba Yesu alikufa linajulikana. Hakufa kwa ajili ya ndoa, hakufa kwa ajili ya na hii ni ukweli, mtaelewa tu. Hakufa kwa ajili ya mali, kazi na chochote kile ambacho wewe unajua. Hakufa kwa ajili ya hicho. Na hii ndio sababu ya kwamba kuna watu wengi wameokoka na wamesimama vizuri kwenye wokovu, lakini ndoa zimechakalika, zimepigwa vibaya sana. Kwa nini? Mmoja kati ya hao waga wakishaokoka huwa wanabweteka sana. Yaani akishaokoka, akijua ameokoka, anabweteka. Ah, si nishaolewa, kwani ataniacha? Umeona? Yaani anafikiri ndoa inashikiliwa na wokovu. Ndoa haishikiliwi na wokovu, wapendwa. Wala kazi haishikiliwi na wokovu. Ah, nishapata kazi, hata nikichelewa hakuna neno, Yesu yupo, natoa zaka. Zaka? Zaka? Huku una ujinga. Fanya hivyo utaona matokeo yake. Hawezi kuvuna mambo mazuri ya dunia hii kama akili yako imelala. Ndio maana maandiko yanaagiza kwa mwanamume, ishi na mke kwa akili, sio kwa maombi. Narudia, ishi na mke kwa akili, sio kwa maombi. Hii inamaanisha nini? Tumia akili zote zile kuhakikisha una manage kuongoza familia yako na mke wako. Sijui unanielewa, hujanielewa vizuri eh? Tumia akili yako yote ile kuhakikisha una manage ndoa yako na familia yako.
Na kazi yako, biashara yako, masomo yako, tumia akili. Ukiona umetumia akili umefeli kazini, hapo sasa mwachie Mungu mwenyewe atakavyoamua, na lolote likitokea ujue limepangwa na Mungu. Narudia, umetumia akili yako yote kwa uwezo wote ule kusolve tatizo la kazini, imeshindikana, kazi imepotea. Yaani hilo ujue limepangwa na Mungu, wala usihuzunike. Na huna kosa, ukumbuke. Maana kutumia akili maana yake kutokukosea. Umetumia akili yoyote ile na juhudi zote zile ili usifeli, alafu ukawa umefeli. Yaani ndugu yangu ujue, amen, amen, barikiwe sana. Ukiona umefeli wakati umepambana vyovyote vile ulivyotumia nguvu zote, akili zote, muda wako, unakesha kwa ajili ya kusoma, alafu ukadisco, ujue tatizo sio Yesu. Yesu hayupo kabisa kwenye mambo hayo. Yeye yuko kwenye uzima wako wa milele. Ameshikilia uzima milele. Mambo mengine yote wewe mwenyewe lazima upambane. Na ndio maana wengi wanaosimama wakifikiri Yesu anafanya kila kitu wamefeli vibaya sana. Narudia, wengi waliosimama, kwa mfano hebu imagine mtu amekosana na bosi, badala ya kusema mimi nikatengeneze na bosi, yeye anasema ninaenda kwenye maombi. Yaani anafikiri everything unaenda tu kirohoroho. Yaani badala ya kwenda kwa bosi kwa apologize, bosi nisamee, jana nimechelewa kazini, yeye anasema ngoja nikaombe tu, Mungu atakutana naye kwa huko. Ndugu yangu, Mungu ni kwenye habari yako ya uzima tu. Sehemu zingine hizo Mungu ni kwamba ni akili yako ikitangulia mbele ikafanya vizuri, nyuma anafuata Mungu. Yaani Mungu haanzi kule, anakuacha wewe kwanza, unataka nini? Unataka nini kifanyike kule mbele? Nenda kashughulike na wewe bosi, kapatane na wewe bosi, then alafu yeye sasa ataweka neema, na ikishindikana ujue imeshindikana kweli. Nafikiri umeelewa kidogo hapo. Yaani usije ukakaa pale ukafikiri kwamba Yesu alitoa uhai wake kwa ajili ya wewe kupata pesa. Hamna hicho kitu. Hakufa kwa ajili ya vitu vinavyoharibika. Tena nikwambie ili uelewe kwamba Yesu hakufa kwa ajili ya kitu chochote kile unachokijua nje ya roho yako na nafsi. Yesu hakufa kwa ajili ya mwili wako. Ndio maana usipojua kuuweza mwili wako, maandiko yamesema kabisa, utajua mwenyewe. Kwa nini? Chunguza utaona. Damu na nyama vitaingia mbinguni. Kama angekuwa damu na nyama inaingia mbinguni, tungesema amekufa kwa ajili ya mwili wa mwanadamu. Damu na nyama ndiyo mwili. Kwa sababu Yesu hakufa kwa ajili, ndio maana mnapewa taarifa wanadamu, damu na nyama havitaurithi ufalme. Yaani mtajua wenyewe miili yenu, mkila mavitu yasiyoeleweka mkafa na magonjwa, msimlaumu. Unakula vitu visivyoeleweka alafu unasema kwamba Yesu amekufa kwa ajili yangu na kwa kupigwa kwake mimi nimeponywa. Ni hivi, sikiliza. Kupigwa kwake tumeponywa kwa staili hii. Yaani kwa kupigwa kwake tumezuiliwa magonjwa yote ya bahati mbaya tusiyoyapanga sisi, yaliyopangwa na mashetani ama ya laana za Mungu yasitupate, maana laana haipo kwetu na mapepo hayana nafasi ya kutengeneza magonjwa kwetu. Lakini hiyo damu haikuwepo kwa ajili yako eti ili usipate magonjwa unapolala mbu anakung'ata ovyo, eti ili kwamba usipate magonjwa unapokula vitu vya ovyo, eti ili usipate magonjwa unapokaa katika mazingira machafu. Never. Jaribu uone, ndio utaelewa Yesu hakufa kwa ajili ya mwili wako, kafa kwa ajili ya roho na nafsi. Kwenye mwili tumemaliza. Kuna watu wanadhani kwamba kwenye upande wa pesa kwamba Yesu amekufa kwa ajili ya pesa ili wapate pesa pia. Never, haipo hicho kitu. Wewe jaribu kukaa nyumbani, piga maombi ya miujiza, omba ili pesa zishuke pale chumbani. Piga maombi, funga na kuomba mfungo wote, mfungo wote unaojua wewe. Kuna mifungo mingi sana. Mimi nina somo langu nitawaletea baada ya muda ya mtalishangaa sana. Mifungo watu kufunga na kufunga huku. Hawajui kwanza hata maana ya kufunga. Watu wengi hawajui maana ya kufunga. Nitalifundisha somo ambalo ninafundisha watu wangu wa chuo cha unabii ambacho wameshaanza sasa hivi wako somo la 6.
Na hili somo la sita la chuo cha unabii ndio linazungumzia aina za maombi na muda gani wa kuomba ambapo malaika huwa wanashuka ili kuchukua maombi, pamoja na aina za kufunga, na unapofunga unatakiwa ukae katika hali gani, muda gani unaomba ukiwa katika mafungo ili Roho wa Mungu awe ameshuka. Kuna time ambazo Roho wa Mungu anashuka. Nisikilize vizuri sana. Hii ndio peji pekee inafundisha mambo. Ikisema inafundisha jambo, inafundisha kwa ufunuo na inafunua kweli. Hilo somo nitalileta. Yesu akufa kwa ajili ya kupata wewe pesa au promotion. Ndio maana usipoaminiana mwenyewe kutenda haki, kutenda haki nimefafanua katika somo langu haki na utakatifu tofauti yake. Kutenda haki, haki na utakatifu ni vitu viwili tofauti. Kuna mtu anaweza kuwa mtakatifu lakini sio mtenda haki. Yaani amejizuia yeye asimkosee Mungu lakini anawakoseaga watu. Hello. Yaani hazini, haibi, hadhulumu mtu, hatukani mtu. Yaani hafanyi tukio la kumuumiza mtu hivi direct. Na anajizuia. No. Yes. Hafanyi tukio la kumuumiza mtu mwenyewe akajua. Au anaweza akajua, lakini yeye hafanyi tukio ambalo tuseme nini, la kuzuru nafsi yake. Yaani kwa mfano yeye atakuwa halewi, atakuwa hazini, atakuwa haibi kwa sababu atapigwa, atakufa, atakuwa labda haendi kwa mganga kienyeji. No, hiyo mganga kienyeji tuiache. Atakuwa haendi kwa mganga kienyeji sawa, atakuwa hafanyi chochote kile na anakuwa akawa mtakatifu, manake mtakatifu kabisa, hasemi uongo, lakini hatendi haki. Yaani amejizuia katika uovu lakini si mtenda haki, kwa maana ya kwamba amejizuia katika uovu, lakini watu wakimkosea hasamei watu. Umeona? Kwa sababu anajua kwamba hata usipomsamehe mtu kwani atajua. Watu wakiwa na shida hawasaidii, anasema kila mtu atajua mwenyewe na maisha yake. Si anajua kwamba hivi kumkosea Mungu ni kumkosea Mungu, yani kama vile kuzini nini. Hajui kwamba kuna mambo ambapo unafanya kwa watu na ndio inakuwa dhambi yenyewe. Mtakatifu anaweza kujizuia yeye dhambi, lakini akatendea watu dhambi. Anaweza kaudhi watu, watu wakaudhi, lakini anajiepusha asimuudhi Mungu. Huo ni ujinga mkubwa sana. Na ndio maana mbinguni watakaoingia sio wanaominyana kuwa watakatifu, bali wanaominyana kuwa watenda haki. Narudia, watakaoingia mbinguni ni wanaominyana kuwa watenda haki, sio wanaominyana kuwa watakatifu. Utakatifu umeshatengenezwa katika roho tu, kwenye mwili huu hauwezi kuwepo utakatifu wa kweli isipokuwa haki, matendo ya haki ndiyo yanaweza yakakamilisha wewe nje kwenye mwili. Yaani kumwonea huruma mwenye njaa, kumsamehe mtu anapokukosea akiomba msamaha, yani manake kuwa na huruma na kuwa na msamaha na watu, na we mwenyewe kuwa mtu wa kuomba msamaha kwa watu. Hayo ndio yanatengeneza mtu kuwa wa haki. Na Mungu anapenda wenye haki, sio watakatifu. Anapenda wenye haki kwa sababu wenye haki ndio watakaofanya vitu duniani. Watakatifu ni sifa tu ya kuingia mbinguni, na yenyewe imeshatengenezwa na Yesu mtu alipokuwa ameokoka pale. Ila haki inatengenezwa na mtu mwenyewe anapofanya mambo mazuri kwa watu, anapofanya mazuri. Sasa wewe umeokoka vizuri lakini huna roho ya msamaha. Umeokoka vizuri lakini una tabia ya ubaguzi mkubwa kabisa, unajihesabia haki kuliko wenzako. Wewe si mtenda dhambi tu, wewe hutendi haki. Wewe ni mtakatifu lakini sio mtoaji. Unaona? Na unaona ni kawaida kabisa. Ndiyo pombe hunywi, uzini, lakini wewe ni mtu usiosamehe watu. Unaona? Unaona? Hivi unafikiri kwa nini Kornelio alitumiwa malaika wakati walokole wengine hawatumiwagi malaika? Kornelio alikuwa hajaokoka lakini akatumia malaika. Unajua alifanya kitu gani kilichomgusa Mungu? Oh, haleluya. Ndio maana maandiko yanasema mbinguni Yesu atauliza watu, nilikuwa na njaa haukunilisha, nilikuwa uchi haukunivika, nilikuwa gerezani hawakunitazama, nilikuwa hospitalini hawakuja kunitazama. Kwa nini Yesu asingesema mbinguni nitauliza watu, niliwaambia msizini, mkazini, niliwaambia msinywe pombe, mkanywa. Niliwaambia. Kwa nini Yesu haulizii hayo mbinguni?
Woo, haleluya. Sikilizeni nyinyi. Sikiliza. Nisikilize vizuri sana. Huyu Mungu huyu tunatakiwa tumsome sana. Utakatifu ni sehemu ya maisha ya mwanadamu ambaye anataka kwenda mbinguni, lakini sio tiketi ambayo itampa kibali kwa Mungu. Unaweza kuwa mtakatifu au ukakosa kibali. Ndiyo. Ukawa maskini kabisa mbinguni, hufai, maana tangu umeokoka hufanyi lolote, kwa sababu matendo ya haki ndiyo yanayofanya mtu azalishe matunda ya kwenda kuonyesha kwa Mungu. Lakini utakatifu ni sifa tu moja tu, yani ya kwenda tu kwamba sawa umesamehewa unaenda mbinguni, lakini ukiwa hivyo hivyo ulivyo. Yesu hakufa kwa ajili ya huku nje, hakufa kwa ajili ya huku nje. Huku nje tumia akili yako, tumia uwezo wako wote. Tumia uwezo wako wote. Kwa matendo ya haki, matendo ya haki yatakusababisha wewe Mungu awe karibu na wewe. Kornelio alitumia malaika kwa sababu tu sala zake na sadaka zake zilienda zikamgusa Mungu. Huyu Mungu huyu ambaye wakati wengine wanasema eti Mungu hana haja na sadaka. Sikiliza, kuna watu wametoa sadaka mpaka wamemgusa Mungu. Sadaka tu mpaka imemgusa Mungu, imefanya Mungu ametoka kitini pake akatuma malaika kwa Kornelio. Hebu angalieni kwa Ibrahimu alifanya nini? Alitoa sadaka. Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka 18. Alitoa, aliambiwa tu toa. Alipotoa akasema nimeapa kukubariki nitakubariki, kuongeza nitakuongeza, uzao wako utamiliki nyumba ya adui. Mahadi kibao. Mungu anataka kutende matendo ya haki. Fanya jambo. Bila kutenda kitu huwezi kuona matokeo na maombi yako hayo. Maombi yako yatabaki kuwa kama sanamu tu mbele za Mungu. Kama hufanyi kitu, huchukui hatua ya kufanya kitu, umejua umekosana na mtu, nenda kamwendee, kamwambie hivi, nimekukosea nisamehe. Ama yeye kakukosea, mwambie ndugu yangu umenikosea hapa, naomba tu useme ukweli, hapo umenikosea. Tengeneza. Yaani unaingia kwenye maombi katika jina la Yesu, nakemea, nakemea kwa jina la Yesu, nakemea kwa jina la Yesu. Roho hii, roho ya kukosana ishindwe. Roho ya kukosana ishindwe, wakati kesho unakosana naye tena. Amua usikosane naye. Nenda kamwambie tusameane kuanzia leo, tukae na amani. Wewe umesema kwa jina la Yesu naomba nisamee. Namuomba tu anisamee. Hujamuomba msamaha wewe tu kwa Mungu katika jina la Yesu naomba nisamee, ulikufa kwa ajili yangu. Hakufa kwa ajili ya wewe usamehewe na watu ama wewe watu wakuhurumie. Alikufa ili kwamba wewe dhambi zako usamehewe, sio hiyo ambayo umemkosea mtu. Hiyo uliyomkosea mtu kaombe msamaha mwenyewe. Anasema nimeelewa sana kwa kweli. Yesu alitoa uhai wake kwa ajili ya uzima wangu. Yes. Sio kwa ajili ya kupata pesa. Kupata pesa ndugu yangu, pambana. Pambana mwanangu. Yaani wewe kaa tu pale, piga maombi, umenyoosha miguu, uone kazi yake. Utakufa maskini, utaenda mbinguni umechoka ile mbaya. Wewe fanya vurugu kwenye maisha ya watu, watu wachukiana na watu huko, alafu watu wakunyime fursa, wakunyime kazi, ukose kibali, hata usifai kuolewa kwa sababu ya ukorofi wako ulionao, usifai kwa mume wako, mume wako mpaka anakufika mahali anakuona wewe ni uchafu tu kwa sababu ya domo lako chafu, au mke wako anakuona ufai kwa sababu ya maudhi unayomtendea, unampiga, unamtukana, unamrudia usiku saa 8 za usiku. Matendo yako ya kumuumiza hayo huwezi eti kwa maombi katika jina la Yesu, Baba nisaidie ili nisirudi saa 8 za usiku. Ni wewe akili zako panga kabisa, sitarudi saa 8 kuanzia leo. Akili kabisa, dhambi tunaishinda kwa akili kabisa hivi. Hata dhambi kuishinda lazima akili. Ndio maana akili ikizidiwa tu ndio mtu anafanya dhambi. Kama dhambi, niwaambieni ukweli kabisa, kama ingekuwa Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi na Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kuilimiti dhambi isitokee tena kwa mtu aliyeokoka, sio kwa kutumia akili tena kushindana na dhambi, na kuhakikishia hakuna mtu aliyeokoka ambaye angerudia kufanya kosa lolote. Wanafanya makosa kwa sababu Roho Mtakatifu anashauri, alafu anaacha akili yako ifanye kazi ya kudhibiti ile dhambi au kuikubali. Nisikilize vizuri sana wewe. Nisikilize vizuri sana. Ndio maana unakosea mara nyingi na Roho Mtakatifu yupo. Kwa nini? Halazimishi, sio dikteta.
Anakwambia tumia akili vizuri, usitende dhambi. Maandiko yanasema tumia akili vizuri. Maana yake akili huwa kuna mahali kama akili hii shuleni yenyewe inafika mahali masomo unafanya unaona umefanya vizuri, afu unafeli. Unafikiri kwenye maisha itakuwa inakosa kufeli? Kwa nini? Yesu hakufa kwa ajili ya mambo ya mwilini. Alikufa kwa ajili ya kuiokoa roho na nafsi. Mambo mengine yote pambana. Pambana ndugu yangu. Pambana na hiyo ndoa yako, pambana. Haitasimama hiyo kwa maombi mpaka upambane. Suluhu zifanyike. Kawaite wazee panapotakiwa wazee, nenda kaite watu wanaostahili, watumishi wa kushauri, ama we mwenyewe nenda kamuombe msamaha, nenda katafute suluhu na mkeo, katafute suluhu na mumeo, katafute suluhu na familia yako na watoto wako. Nenda kwenye shughuli yoyote ile ambayo mambo yameharibika, kaombe msamaha kwa bosi wako, tengeneza naye. Nenda wewe kaombe kazi, sio maombi kazi ije. Nenda wewe kaombe kazi. Mchumba huwezi kumpata eti naomba katika jina la Yesu nifunulie usiku wa leo, anakuja mchumba ili Bwana majeshi ni moe katika jina la Yesu. Alafu umekaa umebweteka namna hiyo. Alafu ametokea mtu, umeona gauni la blue, eti gauni la blue unataka kuoa hapo, umeona tu gauni la blue, anatembea mwendo wa maringo, katulia vizuri, kasuka msuko wake mzuri, Bwana amenifunulia, yaani ndio huyu huyu kabisa, alivaa nguo ya blue. Chukua huo mzigo, utaona, utalia mpaka ushangae. Uliza wenzio waliotangulia, walifunuliwa hivyo hivyo. Tumia akili vizuri, nenda kamchunguze, nenda kwao kajue kama kwao wana adabu huyo mtoto. Kuna wanawake hawana adabu mpaka kwa wazazi wao. Mzazi anaweza kamwelekeza, wewe mwanangu fanya hivi, anamwambia sawa, ngoja nitafanya, nikijisikia nitaamua nitafanya hivyo. Hawana adabu mpaka kwa wazazi, yani wameshindikana mpaka na wazazi wao. Wataweza kukutii wewe? Wewe mume wakutii ambaye umezaliwa na mwanamke mwingine? Unanielewa ninachokisema eh? Kuna wanaume wamekosa adabu mpaka kwa wazazi wao. Alafu unategemea kwako wewe mwanamke atakuja eti aje kwa kuheshimu, aje kutii. Nenda kaulize. Kaulize kwenye familia yao, kaulize kabisa anaishije kule. Je, ana heshima? Alikuwa ni mtu wa namna gani? Pata ushahidi. Anasema tumia akili vizuri ili usikosee. Unapambana ile mbaya. Oh Mungu wa Israeli, baba yangu hii, sijui kazi yangu hii. Usipambane. Kuna vitu vya kufanya ili mambo yaende. Muulize Mungu. Piga simu kwa nabii. Mwambie nabii, naomba unifunulie hapa hapa inakaaje. Tumia akili na ufahamu kabisa. Hapa unafanyeje? Utapata maelekezo, utaelekezwa, utafunuliwa, utapewa neno, ufunuo utakuja, utafanya yanayokupasa na mambo yatakwenda vizuri kuliko ulivyokuwa unatazamia. Mambo mengi ya maisha yako, 75% yote unayafanya kwa akili yako, Mungu anafuata. 25% ndio inafanyika Mungu mwenyewe anapoona umefeli wewe. Ndiyo maana utaona kuna mambo mengi ambayo tungetazamia yaweze kwenda unavyotaka, hayaendi, na Mungu yupo anaangalia. Unaona kuna ndoa nyingi za watu wa Mungu zimekufa hivi hivi, Roho Mtakatifu yupo anaona kinachoendelea, lakini amwache kila mmoja aamue kwa akili yake mwenyewe. Mwanamke aharibu ndoa hiyo kwa mikono yake mwenyewe. Amefanywa kila wema, hataki. Mwanamume huyo amefanywa kila wema, ameshindwa. Basi ujue hapo Roho Mtakatifu hana la kufanya. Akili zenu zikifeli, iache ndoa iende zake. Iache iende zake, mbinguni haipo. Nenda huko. Kama wewe ndio unahusika kwenda kumtenda mwenzako jeuri, subiri adhabu yako kwenye dunia hii baada ya kutoka kwenye hiyo ndoa. Maana umemtenda jeuri mwenzako, lazima laana ikupige tu. Kama wewe ndio umetendewa mabaya, ujue ilikuwa jaribu lako ili uende ukainuliwe. Utapata neema kubwa kwenye ndoa nyingine inayofuata kuliko kawaida. Watu wengine tumejifunza kwa vitendo kwenye maisha. Unapofika mahali unatendewa mabaya na mwenzi wako, ujue kabisa kuna mlango wa jambo jema mbele. Songa mbele, alafu Mungu utamuona. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau, tumia akili vizuri. Hakufa Yesu kwa ajili ya mali, ndoa yako, mchumba wako, mume wako, wala kufa Yesu kwa ajili ya kukumilikisha wewe. Yesu alikufa kwa ajili ya kitu kimoja tu, roho yako na nafsi. Hata mwili wako hakuhangaika kufa nao kwa ajili yake.
Kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Sawa, tumepona magonjwa ambayo shetani ndio atatuonea. Hayo ndio ameyadhibiti, uchawi ameudhibiti, kwa sababu yeye alichokifanya Yesu amemdhibiti shetani, lakini hajadhibiti mwili wako unavyotaka kufanya mambo yake mwenyewe. Kwa sababu kumbuka, kuna roho tatu: kuna roho ya Mungu, roho ya shetani na roho yako, na zote hizi zina hiari ya kutenda kazi zenyewe. Unaweza ukatenda jambo kwa akili zako mwenyewe, kwa roho yako mwenyewe ikakuangamiza, ama ukasukumwa na shetani, ama ni Mungu akakuelekeza kufanya jambo likawa jema. Na mema mengine pia unaweza ukatenda mwenyewe bila kusukumwa na roho wa Mungu mwenyewe. Ndio maana watu wa dunia hawana roho ya Mungu, wana roho ya shetani, lakini wana uwezo wa kuyatenda mema pia, kwa sababu mtu ana hiari kufanya mambo mema, yapo ndani yake na mabaya. Yaani nisikilize, Mungu alivyoumba automatically roho ya mtu ameiumba na hivi imebeba mambo mema na mabaya pamoja, inatenda. Ndio maana pembeni ya hiyo roho ya mwanadamu kuna roho ya mabaya matupu, yani roho ya shetani, na roho ya mema matupu. Kwa sababu hiyo, wakati roho ya mwanadamu inabeba mema na mabaya, pakitokea roho ya shetani akaitii, kwa sababu ndani yake kuna roho ya mema na mabaya. Kwa hiyo mabaya ya shetani jumlisha half, nusu ya mabaya ya mwanadamu, lazima ubaya wa mtu huyo utazidi, utadhihirika. Na ikija roho ya mema akiitii roho ya Mungu ambayo yenyewe imebeba mema matupu, na ndani yake mwanadamu kuna roho ya mema na mabaya, basi unachukua ile roho ya mema ya Mungu na ile roho ya mema ya mwanadamu nusu, ile roho ya mabaya inazidiwa nguvu kwa sababu inakuwa iko half. Yaani ni hivi, 100% roho ya Mungu ina mema na 100% roho ya shetani ina mabaya. Alafu ndani ya binadamu kuna 50% roho ya mabaya, 50% roho ya mema. Sasa roho ya Mungu yenye 100% ya mema ikija kwa mwanadamu akiikubali kuisikiliza, maana yake 50% ya mwanadamu imeungana na 100% ya Mungu ya mema. Hii asilimia ya mema ya mwanadamu 50 na ya Mungu 50 imekuwa 150%. Labda nichukulie sasa hivyo kitu cha zaidi, amekuwa na nguvu zaidi ya ile ya kawaida, amekuwa na 150% dhidi ya 50% ya uovu, kwa sababu ameisikiliza roho ya mema, yani ya Mungu, anazidi, anatenda mema zaidi. Lakini roho ya mwanadamu hii ambayo ina mabaya na mema, 50% ya ubaya, kama atakuja shetani ambaye ana 100% ya ubaya, alafu mtu akamsikiliza shetani, basi 100% ya shetani inaungana na 50% ya mwanadamu, inakuwa 150% ya uovu dhidi ya 50% ya mema, ndipo mwanadamu anapotenda uovu. Ulikuwa unaifahamu hekima hiyo? Ishike kuanzia leo, itumie. Mungu amekufunulia. Nenda namna hiyo nawe utashinda. Namalizia kwa kusema mambo yanayokutesa sababu ni wewe mwenyewe. Ukiamua yaishe kuanzia sasa, unaanzia process kwa akili zako, process by process, na yanaisha. Unaanza kulala usingizi mzuri. Unateseka kwa ajili ya ujinga wako mwenyewe na kuto kujitoa muhanga kwako mwenyewe. Kuna mengine unatakiwa ujitoe muhanga, yani hata kama ni kwa maumivu, unafanya jambo ili amani yako iweze kusonga mbele. Sasa wewe umeiba alafu umekamatwa, unaogopa kwenda kusema nisamehe. Eti unaona aibu. Kaa na aibu yako, endelee kuteseka. Maamuzi yako mwenyewe ndio yanakufanya uwe hivyo ulivyo. Kwa hiyo usisingizie Mungu, na hata ukimwomba Mungu anakushangaa tu. Yaani huyu anaomba Mungu wakati ameiba hapa, anatakiwa tu arudishe hichi kitu amekadhana. Hey, Mungu nisamehe, nimeiba, naomba tu niliyemuibia, Mungu wangu mpe roho ya kunisamehe hata kama amejua. We mjinga. We ni mjinga. Mungu, nimekopa kwa kweli hela nyingi sana, nimekopa zaidi ya uwezo wangu, sasa nataka unifunga. Mungu, naomba mpe roho ya kunisamehe, mvalishe roho ya kunisamehe, asinifunge, asinifunge kabisa. Yaani unataka Mungu ashirikiane na wewe kumdhulumu mtu. Baba, sijampa hela, nimeshindwa kulipa, lakini Bwana majeshi, futa kabisa hilo deni, mwambie afute Baba. Naomba kabisa, mwambie kabisa asahau, msaulishe Baba, msaulishe. Wewe mchawi wewe. Yaani uchukue jasho la mtu alafu uende ukapiga maombi yako eti asaulishwe. Nakwambia akisaulishwa hiyo, akifanikiwa kusaulishwa, utadaiwa na Mungu kwenye maisha yako. Wewe mama, maisha yako yenyewe yatakuwa deni, yatakupelekesha gerezani hayo. Wewe nenda kamwambie tu nisamee, nimeshindwa. Habari ya maombi achana nayo. Nenda kamwambie nimeshindwa kulipa, nisamee, nisamee, nitakachopata nitatoa, naomba unisamee. Lakini eti umeingia kwenye maombi siri siri ya kufunga na kuomba, eti kabisa nafunga roho ya kudaiwa, asinidai tena, akasahau na umekopa, lipa.
Bwana akubariki. Kaa kwenye neno la Mungu, utastawi na utafanikiwa sana.